Waziri Mkuu, imekuwa ni kawaida sana kila zinaponyesha mvua, hasa mvua kubwa katika jiji la Dar es Salaam, haijalishi zimenyesha kwa mfululizo siku ngapi, lakini hata ikinyesha siku moja inaleta madhara makubwa sana kwa makazi ya watu kuharibika, miundombinu ya serikali kuharibika na watu kupoteza maisha. Mvua zinazoendelea kunyesha sasa hivi tayari watu 12 wameshapoteza maisha yao. Tunaamini tatizo kubwa linalosababisha maafa hayo kuwa makubwa ni miundombinu ya kusafirisha maji ya mvua kuwa mibovu au kutokuwepo. Na mimi siamini katika kampeni labda za kuwahamisha watu wanaokaa kwenye maeneo labda ni ya bondeni bondeni, kwa sababu yako maeneo hata serikali yenyewe imejenga mabondeni. Lakini naamini katika kutengeneza miundombinu mizuri ili maji yaondoke, lakini kuwa na vitengo mahususi vya uokoaji wakati matatizo yanapotokea.
Sasa swali.
Sasa nataka kujua serikali ina mpango gani kuhakikisha kwamba madhara haya ambayo yanatokea na mvua jijini Dar es Salaam yatadhibitiwa.
Kwanza, hatuwezi kuzuia kunyesha kwa mvua na tutaendelea kuzipokea hizi mvua kwa sababu pia zinatuletea tija, ingawa zinatuletea madhara. Na nilianza kutoa pole pia kwa wote waliofikwa na maafa kutokana na mvua hizi ambazo zinaendelea kunyesha, na hasa jijini Dar es Salaam ambako mpaka jana jioni tulipata taarifa kwamba wenzetu wa Tanzania wenzetu 12 wamepoteza maisha kwa sababu ya mafuriko. Sasa mkakati wa kuboresha miundombinu ya kusafirisha maji kwa maana ya mifereji, kuwa na mifereji mikubwa ya kutosha kuweza kusafirisha maji, jiji la Dar es Salaam kupitia manispaa zake, lakini serikali kupitia wizara zake, wizara ya mazingira, ofisi ya makamu wa rais mazingira, lakini pia ofisi ya rais kupitia TAMISEMI, hizi zote zinayo mipango ya kuboresha miundombinu kwenye miji yetu, kwenye makao makuu ya mikoa na maeneo yote ambayo yanakaliwa na watu wengi sana ikiwemo na Dar es Salaam. Tunayo miradi sasa tunaendelea nayo ambayo inalenga kuboresha miundombinu ya mifereji, na Mheshimiwa Makamba alipokuwa anatoa hotuba yake hapa alieleza mkakati wa kulijenga upya bonde la Msimbazi ambalo sehemu kubwa ndio linaleta madhara makubwa. Lakini TAMISEMI nayo imeeleza ilipokuwa inatoa hotuba yake hapa, wameeleza mkakati kupitia mradi wa DMPU, kitu kama hicho, huko mradi pale ambao unafanya kazi ya kuboresha miundombinu ya barabara lakini pia na mifereji, kuhakikisha kwamba maeneo yote yanayopitiwa na maji mengi inaimarishwa kwenye manispaa zote zilizoko mkoani Dar es Salaam. Sasa tunapopata mvua nyingi za kutosha na maji kufurika mpaka maeneo ambayo ni rasmi kwa kuishi, sasa ndio tunapata tatizo kubwa, kwa sababu hatuwezi kuzuia mvua. Lakini nataka niendelee kutumia nafasi hii kuwasihi wenzangu, wabunge wenzangu. Mara kadhaa tumeshuhudia mvua hizi zinapoleta madhara kwa wale walioko mabondeni, pamoja na serikali kuwaambia waondoke mabondeni, tumekuwa tukiingilia sana utendaji kwa kuingiza siasa za kuwataka watu wabaki, watu wanawaonea huruma, watu wanashindwa kutoka kwenye mabonde kwa sababu ya utetezi unaotoka kwa watu wenye mapenzi yao binafsi. Lakini baadaye tunapata madhara ya aina hii ambayo sasa tunakuja kuanza kuulizana namna ya kufanya kazi. Nitoe wito kama ambavyo tumeendelea kutoa wito na waheshimiwa wabunge kupitia bunge hili, tuendelee kuwasihi Watanzania na kuwataka wote walioko mabondeni wahame, kwa sababu mvua hizi zinapokuja wanapata madhara makubwa na hatimaye sasa hata katika kuokoa inakuwa shida. Kwa hiyo ni vizuri sasa tukashirikiana. Serikali kwa upande wake tunaandaa fedha ili kuhakikisha kwamba miundombinu ile ya mabonde inaboreshwa ili maji yaweze kupita kwa ulaini. Lakini wale wote walioko kwenye mabonde na yale maeneo yote yaliyokataziwa, watu waanze kuondoka sasa ili wasipate madhara kama haya pindi mvua nyingi zinapojitokeza.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujayachukua?
Eh.
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha?
Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.